Niliitwa na rafiki yangu, ng'ombe ilikuwa inagonjeka mahali, tukaenda tukamalizia, kumalizia tukagawana, watu wengi wakakuja, tukawapea pea. Toka hapo mimi nilichemsha yangu, hao wengine sijui walifanyaje. Kuchemsha, nikaweka kwa makaa, nikakausha, alafu nikakula. Kukula wiki moja ndio inaanza kugonjeka. Kuna kakitu kalifura, nikafikiria tu ni kawaida ya vidonda. Nikakaa nikakaa, ikaanza kuongezeka kufura fura. Sasa ndio ilikuja dakika ya mwisho ikafura kabisa, ndio nikaenda hospitali, wakasema ni anthrax.
Mimi nilisikia ndugu yetu amegonjeka na alikuwa kwa mazishi kwa huyu mama yetu alikuwa ameaga. Vile alikuwa hapo akasema mkono wake umefura kiasi. Haya, muda kidogo nikasikia tena mkono tena huo ndio umefura zaidi wa zaidi. Kidogo nikasikia ameenda hospitalini akatibiwa. Na vile ametibiwa sielewi tena kama amerudi tena mara ingine tena kuanzia siku hiyo. Mimi nimesikia, nimeona kama wawili, watatu simuelewi.
Basi vile tulikuwa tumekuja matanga, ndio nilikuta kama mikono imefura. Huyu akaenda mzuri na huyu hakuwa na chochote, nikamwambia wacha nikupeleke kwa hospitali, ndio nilimleta hapa.
Yesterday we found a case whereby a patient had ingestion of some meat which was reported as being poisonous. We made a diagnosis of cutaneous anthrax. So for the patient, majorly came with a swollen right arm, which was swollen. For the client, we gave him some IV antibiotics, whereby it was gentamicin injection high dose, and also we gave him levofloxacin tablets, which is supposed to take them for at least 7 days. Currently, the patient has responded well.